Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka kwa aliyekuwa mchezaji wa klabu ya soka ya Yanga, raia wa DRC Congo. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji bora wa ligi kuu ya NBC kwa msimu wa mwaka 2023 2022, ambapo mchezaji huyu si mwingine ni mwamba Fiston Kalala Mayele, ambapo mchezaji huyu tunaona kwa upande mwingine siku ya leo kupitia klabu ya soka ya Pyramids inayoshiriki ligi kuu ya pale nchini Misri, basi wameweza kumtambulisha rasmi Fiston Kalala Mayele kama mchezaji mpya ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Pyramids, ambapo tunamshuhudia kwa upande mwingine mchezaji huyu alikuwa tegemeo sana kwa kikosi cha Yanga Sports Club, lakini Yanga wameweza kumuuza mchezaji huyu kwa klabu ya Pyramids ya pale nchini Misri, na inakadiriwa kwamba Yanga wameweza kumuuza kwa dola za Kimarekani 850,000 ambazo ni zaidi ya bilioni 2. Yanga wameweza kuzivuna kutoka kwa mchezaji huyu Fiston Kalala Mayele, na Mayele anakuwa ni mchezaji wa tatu kuuzwa ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Tumemshuhudia Faisal Salumu ameweza kuuzwa katika klabu ya soka ya Azam, Yannick Bangala ameweza kuuzwa katika klabu ya soka ya Azam, na sasa ni mwamba Fiston Kalala Mayele ameweza kujiunga na klabu ya soka ya Pyramids, na Pyramids wameweza kumtambulisha rasmi Fiston Kalala Mayele na wameweza kumpatia jezi namba 9, jezi ambayo alikuwa akivaa akiwa na kikosi cha Yanga Sports Club. Mchezaji huyu tunaona kwa upande mwingine mara baada ya kutambulishwa na klabu ya soka ya Pyramids kupitia baadhi ya wachezaji wenzake wameweza kumtakia kila laheri katika majukumu yake mapya. Tukianzia hapa mara baada ya Pyramids kumtambulisha mchezaji huyu kupitia Khalid Aucho, mchezaji kutokea Uganda, ameweza kucomment katika posti ambayo Pyramids wameweza kuiposti na kuandika hivi: "Good luck bro and enjoy Egypt Habib, you speak English now." Hapa Khalid Aucho akimtakia kila laheri mchezaji huyu anaofahamika kwa jina la Fiston Kalala Mayele, na kwa upande mwingine anajua Mayele hajui kuzungumza Kiingereza, kwa hiyo ameweza kumwambia kwamba ni good luck. Pia amesema kwamba kwa sasa ataanza kuongea Kiingereza kwa sababu anajiunga na klabu ya soka ya Pyramids pale nchini Misri. Kwa hiyo kwa upande mwingine ataanza kuongea Kiingereza. Hiko ndicho kilichojiri mara baada ya mchezaji huyu Fiston Kalala Mayele kutambulishwa ndani ya Pyramids. Kama ni mdau wa michezo, mdau wa Yanga Sports Club, hebu shuka eneo la comment kuondoka kwa Fiston Kalala Mayele ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Kwa upande wako taarifa hizi umezipokea vipi? Drop hapo eneo la kucomment ukadondoshe maoni yako na mimi nitakuja kuyapitia. Asante, hatuna la ziada. Bye bye.